Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi al-amin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran mazida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwingira sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Naam, ikhwata al-afadil, chimndani mwe darsa ya kitabu chetu Mudhakkiratun fi Ahkami Siyam, kitabu cha Mudhakkira katika hukumu za somi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Wassabi al-Abdali rahimahullahu ta'ala. Na katika darsa yetu ya jero na chisome mambo yaje ambayo ni sunna kuyajamanya ndani mwezi wa Ramadhani. Baada ya kusoma mnyajibu na mambo yaje ambayo ni wajib mtu kuyajamanya ndani mwezi wa somi, na jero biidhnillahi tabaraka wa taala na chisome mambo yaje ni sunna kuyajamanya ndani mwezi wa Ramadhani. Jambo la kwanza, muallif rahimahullahu ta'ala agamba unwan mustahabbatun fi siyami Ramadhan, mambo yaje ambayo yapendekezwe, mambo yaje ni sunna, mambo ya sunna ambayo muda ni mwezi wa somi, mwezi wa Ramadhani. Jambo la kwanza ni as-suhur, kuja suhuri. As-suhur, kuja suhuri. Jambo la kaidi at-tamru fi suhur, kuja ntende muda ni mu wakati wa suhuri. Kuja ntende muda ni mu wakati wa suhuri. Jambo la katatu ta'khiru suhur, ni kuikawiza, kuivuza kunyuma suhuri, kuikawiza maana kuichelewesha. Naam. Jambo la kanne at-taqlilu min at-ta'ami fi suhur, kadhalika kugaulsa ndodo kulawana na nkande ndani mwi wakati wa suhuri, wal iftari bimaana wa taqlilu at-ta'ami fi al-iftar, na kadhalika kugalusa nkande ndodo ndani mu wakati wa kufungula. Naam. Kwa hiyo ikhwa talafadhil chapata faida hano sio kufunga, yani kuna baadhi ya watu wafunga eti yani chipate sambusa zia, mandazi yaja, machapati yaja na maharagwe yake, basi yani vaju vaju mwezi wa somi yani watu wafungira kwa sababu ya vaju vaju yeje. Lakini mtu akufunga kwa ajili ya Allah ni jamani ibada. Watu wafunga, kuna baadhi ya wana hasa vijana, mtu afunga eti kwa sababu kumsigiti uja chukudukira kwa lavigwa ntende neva hufungire ntende hukuhingwa, yani ntende haba ntatu wafunga kwa sababu ya ntende haba ntatu. Kwa hiyo ni aibu mtu ukafunga funga kwa ajili ya Allah na ukaja hande afurina hoso no uje mpaka ukajisa mihaka mitatu talagairwe mahali ujeremuye mahali mazi mahali na hande yose kumemeza mpunga na sasari nguhemena hahi yose kumemeza afukado isagigwe nguhemena hahi. Kwa hiyo ni bora kwa mtu akaja hande mndani mwa mwezi wa Ramadhani akafungula, aja hande ya kutuhira ubavu wake, akaja suhuri, aja hande ya suhuri lu ana mumsi wake sono imgukire doroga ashindwe kutoza kazi, sono imgukire doroga ashindwe kutoza kazi abadan. Kwa hiyo ni muhimu sana kupunguza hande kuigeusa ndodo wakati wa suhuri na kadhalika wakati wa kufungula. Jambo la kashano ta'jilul fitri ni kudedejia, kugulukira kufungula. Ta'jil alfitr, kugulukira na kudedejia kufungula halaka maana yake. Idha tahaqqaqa, neva kunagaluka chindedi ghuruba shamsi, kuingira kwa zuwa. Ta'jilul fitri ni kudedejia na kuhalakisha kufungula. Idha tahaqqaqa, neva kuna hakikika kunagaluka ni chindedi ghuruba shamsi, chindedi kabisa zuwa dididimira, la yani hakuna shaka ndani yake, la shaka fi, basi mfungula halaka. Kadhalika alfitru ala rutabati, kufungula kwa ntende zia za rutabat, ntende za Madina. Alfitru ala rutabat, kufungula ntende zia za rutabat. Fa in lam yakun, neva hunapatira rutabat, fa ala tamarat, funguira ntende kawaida. Fa in lam yakun, neva hunapatire ntende za kawaida, Hasawatin min ma'in, basi pata nkuchwi za mazi. Fa in lam yajid, basi huyo hapatire ntende za rutabat, hapatire ntende za kawaida, hapatire nkuchwi tatu za mazi, hatore nkuchwi za mazi, hakakosha nkuchwi hata mazi. Fabima tayassara min alhalali at-tayyib, basi kwa chia icho chose na chigaluka chimhuhira kwa mhuyo kulawana na halali jeni yedi. Unakosha mazi, kukosha ntende za kawaida tamrul madina, kukosha rutabat, basi fungula kwa chia ambacho Allah subhanahu wa ta'ala akuhuhizize. Sono ujereke uzami, sono ukaingire madeni kasidi, sono ukasole madeni no washino kuyali haluvi kwa sababu ya kufungula kuja ni yani kande na mahanda hakudigwa ukafasa kwa ise wabwira muzidi kazose mutiro hande fenyu ya mbuzi na ng'ombe haikuhitaji kamale wana. Naam, ni riziki miongoni mwa riziki ya Allah anikiri, lakini we ino sonegukire ni israf, sonegukire ni israf na chile keni ubadhirifu. Innal mubadhirina kanu min ikhwani shayatin. Kwa hiyo mtu ahitajika akajamanya chintu ajamanye na hisabu. Mfamilia wantu mtandatu wantu mfungati, toshekane na chia ambacho chikumfani nyuwe. Mapika hande ya gomi, mapika hande ya lukolo, mashindo kuibinda mtono mwetira mbuzi, mtono mwetira ng'ombe, mtondo izakasizigirwa ni wazana kande jamligitanya. Kwa hiyo ni muhimu mtu sinyavedi kaanzia ntende hose weye huna tukufungula, yani kutayarisha maembe, kutayarisha mazeituni, kutayarisha kila chintu, kutayarisha kila chintu kahuna, yani saladi huna tukuduka kutoka sambusa 10, mandazi yake, chapati, nini kunywa, ntende kuja nusu yake box siku tatu box kubinda wafungula waita kumsigiti wa kuduka waduka saladi yako, lakini moyo ku wikuzi sambusa mana zibindwe waduka kuja raka zako mosho ngangu ikunywa mazi yallah ngulu kwa gukira kunywa kuduka mbani wewe unakufungira sambusa, unakufungira Allah. Kwa hiyo mtu akafungula afungule kwa ntende za rutabati. Kukosha sola ntende zino kawaida zino kutumia suhana. Kukosha toa nkuchu ntatu za mazi kaduke handa iyaho wewe kufunga kwa ajili ya Allah. Baada unatoa mazi yako hita, alafu at-taqlil na kupatikana kwa min at-ta'ami, hande iguse ndodo, hande iguse ndodo, unageusa unaja hande nyingi kwa afya yako siedi na kadhalika, pengine ikagaluka ni israfu, kwa sababu muda ni mwisomi wantu hali zao ni tofauti tofauti. Icho wewe ukusizigire ya dakika na mnyao ana ahitaji nacho we kila chintu chimume zako. Kuna huyu hata usafu wa kuosha wa kunywa usafu, we kila chintu nacho chimume zako waja huna habari na jirani. Kwa hiyo yagaluka ni israfu, na israfu Allah subhanahu wa ta'ala akailemera kaga wala tusrifu inna Allah la yuhibbu almusrifin. Sonam jamani, israf ni haram. Tayib, alqawlu ba'da al-iftari ni kulonga baada ya kufungula. Kadhalika sunna ya 10, alqawlu ba'da al-iftar ni kulonga baada ya kufungula, ni kulonga hadithi hano, ingawa baadhi ulama dhaafu hadha alhadith, baadhi ya maulama waidhaifisha hadithi hino, lakini nasi yake ni kwamba dhahaba adh-dhama'u itanshiru wabtallat al-uruq, zichabala mazinyuje, wa thabata al-ajru insha Allah, na iyaho ajara insha Allah taala, neva Allah katogola. Dhahaba adh-dhama'u itanshiru wabtallat al-uruq, zichabala mazinyuje, wa thabata al-ajru, na iyaho ajara insha Allah, neva Allah natogola, neva Allah katogola taala ekulanga. Ya 11, adduau ni kumlombezeza dua, ni kumlombezeza dua liman fattaraka, kwa yuja na kufunguze, sio na kufunguze athnaa an-nahar, bali kakwinga hande ya kufunguira yuja mlombezeze dua. Adduau ni kumlombezeza dua liman, kwa yuja fattaraka, na kufunguze wewe. Namba ya 12, al-iktharu, kugalusa wingi, min taftiri saimin, kuwafunguza watakufunga.
We galusikani sadaka yako, galusani sadaka yako, galusani sadaka yako. Mwezi wa somo unabula fungu za wantu. Aliktharu min taftiri saimin, galusa wingi kufunguza wafungire. Baada ghurubi shamsi, lakini ni baada ya kudidimira kwa zua, sio kwamba samtandatu wantu wagonire msikiti magamba taalau taalau soni wekazantu lazima mje kwa tuza bundiki. Hapana, baada ya kuzama kwa zua, kuhakikika kwamba zua vino ididimira, wafunguze, waalike kwako kwa majero futuri ni kwangu. Naam. Namba ya 13, alhirsu ala an tabda alqiyama ma'a alimami, na mtu kudedhala, alhirs kulaba dedhali, ala an tabdaa kukonga alqiyam, kuchimala sala za chiro ukonge ma'a alimami, konga hamwenga na imam, watansarifa ma'ahu, na ukafosa fosa hamwenga na imam. Hiyo ndio sunna. Ukengira sala ya chiro mathalan kama tarawih ama tahajjud, ukonga pamoja na imam, watansarif ma'ahu aidan kadhalika, fosa hamwenga na imam. Sono fosa chedu fosa hamwenga na imam. Namba ya 14, almuhafadhatu ala qunuti alwitr, kuhifadhi kunuti za witri, kuzihifadhi kunuti za witri. Almuhafadha ni kuzihifadhi ala qunuti alwitri, ni kuzihifadhi kunuti za witri. Naam, ndugu zangu katika imani. Kadhalika jambo la 15, alijtihadu fi Ramadan, ni kujamanya dedhali ndani ya mwezi wa Ramadhan. Alijtihadu fi Ramadan, kujamanya dedhali na kujitahidi kujamanya ibada kwa wingi ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ma lam yakun fi ghairihi, ibada ambayo haikupatikana male ndani ya mwezi mtuhu. Ma lam yakun kwa khairi ambayo haikupatikana akujamanya fi ghairihi ndani ya mwezi mtuhu.